Idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ehe, fahamuni mzinduke kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Hicho kipande kikitengemaa, kikiwa sawa sawa, mwili mzima utakuwa sawa sawa. Kikiharibika, mwili mzima utaharibika. Kila kitu cha mwanadamu kitabadilika, fikra zake zitabadilika na matendo yake yatabadilika, maamuzi yake yatabadilika. Kipande hicho ni moyo, ambapo ndio mambo yote ya ndani yanaweza kuingia hapo. Ndugu zangu katika imani, katika dini yetu na hata wataalamu walioendelea katika sayansi wamethibitisha kwamba funga ina uwezo mkubwa sana wa kutengeneza akili na fikra ya mwanadamu vizuri. Wakasema fasting boosting cognitive performance, kwamba funga inainua kile kiwango kikubwa cha utendaji kazi wa akili. Kwa sababu gani? Imethibitika kwamba funga inashusha matamanio, ambayo matamanio yakiwa juu yanaizuia akili kufanya kazi, kwa sababu mwanadamu anakuwa katika ile tabia ya kiunyama unyama, sababu mtu hawezi kufanya maasi isipokuwa matamanio yamemtangulia. Lakini anapokuwa ameitia nafsi yake kwenye njaa, yale matamanio yanashuka na akili inafanya kazi vizuri, na inampa nguvu ya kufikiri vizuri na kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Na mabadiliko makubwa yako ndani ya moyo, kwa sababu moyo ndio kituo kikuu cha utambuzi. Ukisoma katika psychology pia, wakiwa wana support maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na moyo ukibadilika kila kitu kinabadilika, na ufahamu wa moyo ni mkubwa kuliko ufahamu uliokuwa katika ubongo. Wanazungumzia kitu kinachoitwa heart intelligence. Ukiutengeneza moyo wako vizuri, basi utambuzi wako utakuwa ni mkubwa na utaachana na matamanio ya nafsi, utafanya mabadiliko ya hakika na maamuzi ya hakika. Na hakuna maamuzi mazuri na mabadiliko ya hakika kama sisi kuachana na maasia na madhambi, kuachana na tabia zote mbaya, tukawa wacha Mungu, tukawa na tabia nzuri. Na nafasi hiyo kwa sehemu kubwa sana funga inayo msaada mkubwa wa kutufanya kuwa na mabadiliko haya. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika wale ambao funga itawabadilisha, tubakie katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahusiano yetu na Mungu yawe mazuri na wenzetu na nafsi zetu katika kutekeleza yale ambayo Mungu anayapenda na anaridhia. Ramadhani ni chuo cha mabadiliko. Ndugu zangu, kuna fursa nyingi sana ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kwanza kuna fadhila za mwezi wenyewe na kuna fadhila za kufunga saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo tuelezwa sana. Binafsi nijihusie nafsi yangu pamoja na kuhusia na kuwakumbusha sana na kujikumbusha. Kinachotakiwa sio kusikiliza tu, bali kuzingatia. Aya ziko nyingi sana na hadithi ziko nyingi sana. Ramadhani kama tulivyoambiwa ndio mwezi ibada zake za ajabu ambazo zinakuja kwa msimu. Huu ni msimu wa kheri kwa kila mwenye kuitaka kheri. Kwa hiyo kama tunataka mabadiliko, maana yake sasa tunatakiwa tufanye mujahada, jitihada ya hakika. Hii nafsi hii ili kuletea mabadiliko ni lazima uifanyie mujahada, uifanyie jitihada. Na kufanya jitihada ni kwa njia ya taklifu, kuilazimisha katika kutenda ya kheri na kuilazimisha katika kuacha anayotakiwa kuacha. Bila kuilazimisha haiwezekani. Al-Imam Busiri anatuambia an-nafsu katifli wan-nafsu katifli in tuhmilu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimuhu yanfatim. Nafsi ni kama mtoto mdogo, ukimwacha au ukimzembea atakuwa hali ya kuwa ni mwenye kupenda kunyonya, na ukimwachisha ataacha. Kama tutaamua kuzilazimisha nafsi zetu kuyaishi yote ya kheri yaliyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuacha yote tuliyokatazwa, ile nguvu kuwatul irada ikapatikana, ile the will of power, tukawa na self determination, Tukakubali kabisa kwamba sasa mimi naamua, kwa sababu sala la mabadiliko liko ndani ya utashi wa mwanadamu kwa namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Ukiamua kubadilika, Allah naye anatia msaada wake. Ndio aliposema kule katika aya, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, haka Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu, habadilishi maisha ya watu na hali zao mpaka wao wenyewe wawe tayari kubadilika. Swala ni je, mimi na wewe tuko tayari kubadilika? Ramadhani ndio hiyo ina fursa zake. Ndani yake kuna funga, ndani yake kuna tarawih, ndani yake kuna Lailatul Qadri, ndani yake kuna malipo maradufu yameongezwa, kuna bonus za malipo. Ndani yake kuna kusamehewa madhambi na kufutiwa madhambi, muda wa kuwa tumejiepusha na madhambi mabaya makubwa. Ndio hadithi nyingi twasomewa hapa, man swama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddam. Hadithi zote hizi zinasimuliwa na Abi Huraira radhiallahu anhu na zimepokelewa na al-Imam Bukhari na Muslim. Mwenye kufunga Ramadhan kwa imani, akiwa na ilmu na imani ya hakika, na akawa na matarajio juu ya malipo kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Wa man qama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddam. Na ambaye ataswali swala hii ya tarawih ambayo twaipuuza, hali ya kuwa anaamini na anataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Lakini wa man qama lailatul qadr, na yule ambaye atashughulika na kutafuta fadhila za usiku wa Lailatul Qadr katika kumi la mwisho lile, kama ambavyo Mtume alivyojipinda akafanya jitihada ya kweli, akaacha kitanda chake, akiwaamsha familia yake, akiuisha ule usiku wa makumi ya mwisho yale wakati Ramadhani inamalizika, basi atasamehewa madhambi yake. Angalia, hakuna jambo kubwa kama kusamehewa. Lakini swala tano mpaka swala tano, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani ni mukaffirat. Hizi ibada zote zinafuta madhambi, muda wa kuwa mtendaji wa ibada hizi anajitahidi kujiepusha na yale madhambi makubwa. Kwa hiyo kuna fursa nyingi. Milango ya pepo imefunguliwa, milango ya moto imefungwa, mashaitani wamefungwa. Kuna kumi la rehma, kuna kumi la msamaha na kuna kumi la kuachwa huru na moto. Sasa itakuwa ajabu kama tusipobadilika. Kwa kumalizia, ajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyosemwa kule kwamba raghima anfu rajulin dakhala Ramadhan falam yughfir lah, amekula hasara mtu ambaye Ramadhani imeingia lakini hakusamehewa. Kwingine kule ameidiriki Ramadhani lakini Ramadhani inaondoka hajasamehewa, manake hajabadilika. Ndugu zangu, tusipobadilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipi kitatubadilisha? Mabadiliko ni utashi wangu mimi na wewe. Ukiamua kubadilika, Mwenyezi Mungu atatupa taufiki ya kubadilika. Na sura ya kubadilika unayo mwenyewe, jikague tu, angalia tulivyoingia Ramadhani na namna tunavyoishi ndani ya Ramadhani ili ubadilike pia. Innamal a'malu binniyati, nini nia yako baada ya Ramadhani hii ikimalizika, sisi tuna nia gani? Yaani baada ya Ramadhani hii tuna nia gani sisi ya kuishi ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu, kuachana na yote maovu na madhambi? Itategemea na kila mmoja anavyodhani. Mwisho kabisa, mabadiliko ya hakika ni sisi kurekebisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya utekelezaji wa maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Lakini mabadiliko na nafsi zetu wenyewe. Nafsi zetu zinazo haki. Haki ya nafsi zetu ni tusimshirikishe, tusimdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tusijidhulumu sisi wenyewe kwa kufanya yale ambayo yataleta madhara ndani ya nafsi zetu. Na hakuna kinacholeta madhara katika nafsi zetu zaidi ya madhambi. Madhambi yanaua moyo, yanaiua akili. Lakini mahusiano yetu na wenzetu, na hapa ni pazito.
Itakuwa hatari sana tunafunga, lakini muamala wetu na viumbe ni mbaya, bado kuna chuki baina yetu, bado watu wameakana vioo hawasemezani. Ramadhani imetufundisha mambo mengi, inatufundisha ukarimu, kuacha ubinafsi, kumweka mwenzako kwamba ndio ajenda, unamsengenya mwenzako hata kama jambo alilofanya la kweli ni usengenyaji, na kama hakufanya unamzushia na unaivunja heshima yake bwana. Haya ni ya kuachwa sana, hakuna aliyekamilika ndugu zangu. Kullu ibn adam khata wa khairu khata'in at-tawwabin. Tuondoke na hilo katika kuielewa hii hutuba kwamba Ramadhani ni chuo cha mabadiliko. Kila mwanadamu ni mkosa, anakosea, lakini mbora wale wenye kukosea ni yule anayekubali kwamba mimi ninakosea na akawa tayari kubadilika. Na katika kuwa tayari kubadilika ni pamoja na kuwa tayari kuelekezwa, kukosolewa. Usikatae kukosolewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila mmoja kwa ile sura ya akili aliyopewa na Mungu, kwa kichache tulichokizindua na kile kilichoendelea kuzinduliwa huko nyuma, na hutuba na darasa zinazoendelea zitufae tukabadilike. Iwe tutakufa ndani ya Ramadhani, tuwe tumetia nia na azma ya kubadilika, na baada ya Ramadhani kama tutakutwa tena kuendelea na maisha ya umri ambao hatujui, kila mmoja akabadilishe. Toba ambayo inapatikana pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, milango yake, watubu ila Allahi jamian ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Toba maana yake ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kurejea maana yake ni kuachana na yote ambayo tulikuwa tunamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi katika toa, katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.